Pamoja kwenye kilele, kuwa mfuko unaotoa huduma bora.
Jina naitwa Mohamed Yusuf Mneka, ni mstaafu wa National Housing. Nimestaafu mwaka 2019. Mimi natoa shukurani sana sana kwa watendaji wa mfuko. Kwa kweli hii si hali ya kawaida tulivyozoea yale malalamiko, tulikuwa tunakaa foleni hapa toka mpaka nje foleni, watu tunasimama pa kukaa hakuna. Lakini leo nimekuja saa 4, nimekuwa mtu wa tano, hakuna watu. Sasa sijui hao watu wamefanywa nini, I don't know, mimi sielewi, lakini nashukuru sana kwa utaratibu niliokuta leo. Kila mfanyakazi nimemuona ametabasamu, nikaona labda kwa vile watu wachache, labda kwa hapa tu, lakini nilipopelekwa juu kule namba 6, nimefika kule naye kila nimemuona anatabasamu, yani amenipokea katika hali ambayo si ya kawaida. Kwa kweli nimeshukuru, nimefarijika sana sana kwa utaratibu huu. Naomba mukaze buti, mtuthamini sisi wazee. Miaka ya nyuma, na kama nilipozungumza, tulikuwa tunakaa foleni mpaka nyuma kule, watu tunajazana umu, hatuenei, watu tunasimama wima, lakini leo hakuna watu. Inaelekea kama vile mpaka nilimuuliza mama kule ndani, nikamwambia mmeongezwa mshahara mara tatu nini? Akaniambia hapana, nyinyi mshahara wenu mkubwa sana. Akasema hapana, ni ule ule tu. Basi mna moyo bwana, jitahidini. Kama ndege ilikuwa inapaa sasa hivi imekaa hivi, fanyeni kazi kwa uadilifu. Tofauti niliyoiona leo ni tofauti ambayo nashukuru sana kama serikali inatupia macho mfuko huu, kwa sababu huu mfuko kwa ufupi ni wazee. Sasa wazee, unajua wazee kwanza, unaona. Sasa kama wazee hawakupewa kipaumbele, hata zile baraka inakuwa hakuna ya nchi.
PSSSF.